Bedheni wanasemaga Marekani nyumba za mbao, jamani, ndo hizo sasa hizo. Huku nyumba nyingi zinajengewa mbao, sijui ni kwa nini waliamua kujengaga kwa sababu ya mbao, bado sijajua hiyo reason, but nyumba nyingi huku nyingi sana utakuta chini imejengewa cement kama hivi, but yaani kwenye msingi labda, na ni chache, sio nyingi. Utakuta zingine zimejengewa cement, but the rest huko juu ni mbao mbao mbao. Na ndio maana huku moto ukishika unakuwa umeshika sana. Moto ukishika unakuwa umeshika sana. Na huku watu wanapaki tu magari nje hivyo unavyoona. Hakuna labda ubahatishe wewe una nyumba yako ina parking, but watu wengi asilimia kubwa magari ni nje, hakuna parking huku. Naona nyumba ndio hizo mbao tu. Jamani, mtaani niko ndani ya street. Mtaani. Naona nyumba zote hizo ni mbao. Hii tu ndo huyu alikuwa tajiri, sijui huyu kajenga na hiyo ni matofali ya kuchoma. But huku zingine zote ni mbao. Huyo hapo pembeni pia naye kaweka mbao kidogo na matofali ya kuchoma kwa mbele, kapendezesha kwa mbele. But kwa nyuma huko kote unaona ni mbao. Huyu hapa. Huyu hapa naye ni mbao. Huyu naye ni mbao. Changanya na matofali ya kuchoma kidogo hapa kwa showroom hapa mbele. Unaona? Sio navuka. Unaona parking huku zinavyosumbua. Mtu anajenga kanyumba kake anajishikiza kidogo hivi. Ficha kagari. Wengi wanapaki mtaani kama hivyo, unamuona huyu paki mtaani. Parking ni shida huku. Maana nyumba nyingi ni mbao. Hey Meta. Unaona huku parking ndio hivyo, watu wanapaki hivi tu mtaani hivi. Parking hakuna. Labda ubahatishe ukute nyumba ina parking kama hii hapa. Na hii parking sio free, unailipia. Unakuta labda unalipia $100 au 200. Inategemeana na nyumba unayoishi. Jamani, shawaonyesha nyumba za mbao. Umeona parking huku.